Mambo vipi? Mimi naitwa TNGB Kibu Kibuta kutoka Easymape TV, Easymape Media. Leo bana ni tarehe 9 mwezi wa 5 2026 ambapo Josh Outfit Style, duka kali kabisa ambalo limefunguliwa kwa muda mrefu ambalo lilikuwa limekaa kimya. Sasa tumerudi na tuko na mwanetu Mnyamwezi Josh mwenyewe. Nataka atuambie, atueleze nini kimehappen mpaka leo tarehe 9 tumeamua kufungua duka letu. Ni aje mzee?
Shwari kabisa mwanangu.
Unyama kutosha.
Unyama ni mwingi kabisa.
Ah bana, una kauli yako kwanza moja, unasema mzigo ni wa miaka ya mbele.
Ni ya mbele, yani sisi hapa update ni kila siku, tuna install mizigo kila siku. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu wa Kahama. Kwanza tunaombeni radhi kwa kipindi ambacho tumepitia matatizo ya tulipata majanga ya moto na sehemu tuliokuwepo. Sasa hivi tumehamia Lock Point, barabara ya kupanda kwenda Phantom. Sasa hivi tumefungua duka letu jipya. Tunawakaribisha washikaji zetu, tuendelee kutupa support, tunawakaribisha sana. Tuna vitu vizuri, t-shirt nzuri, mizigo ipo mingi. Nadhani waje wajiangalie wenyewe, wajionee vitu hivyo vingi vizuri sana, wajionee. Updates zipo nyingi. Angalia kama Mnyamwezi kama ulipopoa hapa. Kazi ni nyingi sana. Mkaribie mje muangalie vitu.
Josh Outfit bana ilikuwa kimya kwa muda mrefu, na ilikuwa kimya kwa sababu sehemu ambapo walikuwa mwanzo walipata changamoto ya kuunguliwa duka. Maduka yaliungua na hiyo ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9. So amepata tena, amejipanga, amejipata, ameendelea kupambana na sasa hivi tuko hapa Lock Point, amefungua duka jingine jipya inaitwa Josh Outfit Style. Nataka tuongelee kwanza hapo. Changamoto ilikuwa nini? Lakini pia wateja kukupata kwa hiyo changamoto ambayo mliipata.
Kwa kipindi hicho wateja kuwapata, tulikuwa na ofisi nyingine ilikuwa inapatikana Arusha A. Walikuwa wanapata huduma kupitia hiyo ofisi. Lakini kwa sasa hivi tumeongezea duka lingine ambalo linapatikana Lock Point, barabara ya kupanda kwenda Phantom. Wataendelea kupata huduma zote kama walivyokuwa wanazipata kutoka mwanzo. Tulipata majanga makubwa sana ya moto, lakini tumeomba samahani kwa sababu duka lililokuwepo lilikuwa haliwatoshi kupata huduma ambayo walikuwa wanahitaji. So unaona, lakini sasa hivi tumefungua kitu ambacho ni kikubwa zaidi na ambacho wataendelea kupata huduma nzuri zaidi na ambao inawakizi na wanachokihitaji. So unaona, na tutakuwa na vitu vizuri zaidi. Ni ya miaka mbele na mizigo yetu ni ya European. Nadhani nikielezea maana European kuna watu watakuwa wananielewa kwa kirefu zaidi. European vitu ngozi tupu. So unaona, huyu ni Joshua. Joshua ni mmoja tu, hakuna mtu mwingine. Mimi nadhani vijana wengi wanaonifahamu wanaelewa vizuri na nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Tuna kauli nzuri kwa wateja, tunahudumia vizuri mpaka leo hii tupo hapa. Joshua tunaendelea kusapotiana, tunaendelea kuongeza mabranch tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kwa kitu ambacho nachoomba washikaji zangu, tuendelee kushikana mikono, tuendelee kupeana company na kupushiana. Sisi bado tupo na nyie na nyie bado mpo na sisi. So unaona, karibuni sana, nawakaribisha sana. Tunaomba mje, tupo Lock Point, barabara kwenda Phantom.
Okay, sawa. Kwa wateja ambao wako nje ya Kahama, wao wanapataje bidhaa au wao wanapataje huduma ya duka lako?
Wateja ambao wako nje ya Kahama tunafanya delivery. Tunafanya delivery ambao wako Mwanza, Tarime, Nyamongo, Shinyanga, tunafanya delivery.
Okay, sawa. Utofauti wa duka ambao tulikuwa nao mwanzoni ambao lilipata changamoto na upya wa hili duka ni upi kwa wewe unavyouona humu ndani?
Sasa hivi utofauti ni mkubwa zaidi. Tumefanya marekebisho makubwa zaidi na vitu vipo vya utofauti sana. Hata wateja wetu wakija wanaona utofauti sana, na sasa hivi tumeboresha zaidi na vitu sasa hivi utakachokinunua dukani kwetu vina brand yetu ya Joshi, na mtu mwingine asikudanganye akakwambia nimenunua bidhaa kwa Joshi, utamuuliza lazima ikiwa na brand yetu. Kila bidhaa zina brand zetu, si unaona? Tumetengeneza brand zetu zimeandikwa Joshi. Kila kitu utakachokinunua dukani kwetu kina brand yetu.
Okay, sawa. Wadada umewazingatia kwenye bidhaa zako?
Wadada sijawazingatia hicho kitu, bora niseme ukweli. Lakini next time tutawazingatia. Mimi nadili na wanaume, lakini pia tuna nguo ambao ni unisex, anavaa mwanamke, mwanaume, eza matisheti, mahudi, matraka, wanaweza wakakaribia na wakasogea wakatuendelea kutusapoti na sisi pia. Lakini vitu ambao tumewasusia ni nguo za kike, lakini kwa vitu ambao ni unisex wanaweza wakaja.
Okay, sawa. Waambie mashabiki zako Josh Outfit inapatikana Kahama na maeneo gani mengine?
Ya Joshua Outfit tuna branch tofauti tofauti, tunapatikana Kahama, Musoma na Dar es Salaam.
Okay, sawa. Kwa watu ambao wanahitaji kupata bidhaa pia kwenye mitandao unatumia mitandao gani au majina gani?
Majina tunatumia Josh Outfit.
Cha mwisho kuambia mashabiki na wateja wako hapa Kahama na nje ya Kahama.
Cha mwisho nachoambia, nawashukuru sana kwa uvumilivu kwa wateja wangu kwanza wa Kahama, maana ndo wamenisupport sana wateja wangu wa Kahama wote. Naendelea kuahidi tutafanya vizuri zaidi, tutaendelea kuwaletea vitu vizuri zaidi.
Okay, sawa. Thank you kwa time yako.
Haya brother, karibu.
Thank.